Hii ni Kitamba TV. Siku ya leo bado tunaendelea na mada ile, tunawezaje kukomesha dhambi ya uzinzi. Naomba dada Rose umkaribishe mtumishi wa Mungu.
Karibu.
Sawa, nafikiri dada unaelewa mada iliyopo mezani. Nia yetu vijana wanawezaje kuacha uzinzi, ndo mada ambayo iko mezani. Au unasemaje?
Dunia sasa imachakani,
Ya, hii dhambi inatesa sana vijana dada. Na tuseme tu uhalisia, sio kwamba vijana wanapenda. Muda mwingine unakuta kijana mwingine hapendi ila inamuendesha, kama tulivyotoka kwenye mada ile ya kwanza.
kumbe dhambi imekuwa kitu cha kushangiliwa.
Ndio hivyo. Lakini pia tunawaonya hivyo ili watu waweze kumpokea Yesu.
Ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana?
Sawa? Asante dada, naomba utoe ujumbe wa mwisho ili niweze kumkaribisha mtumishi aweze kuendelea.
Utavuna ulichopanda.
Asante dada kwa ujumbe mzuri ambao umeweza kuutoa. Basi wakati huo niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutusaidia. Tupo kwenye changamoto mtumishi, tunataka tuwasaidie vijana wanawezaje kutoka kwenye sekta ya uzinzi. Kwa hiyo we kama mtumishi wa Mungu unampa neno gani huyu kijana ambaye anatazama hii video, ambaye anahitaji kujifunza kwa wakati huu? Unampa neno gani mtumishi?
Wewe ni bonge la fala.
Mwenyekiti mwenzangu umeelewa hapo?
Mteule uwe macho.
Jamani sijaelewa. Naona hata mtumishi hapo nataka tena kusema kunigeuka. Sijaelewa kabisa. Yaani hapa kiufupi sijaelewa. Samahani mtumishi. Yaani sisi nia yetu kubwa tunataka tujue kijana anatokaje, yani anaponaje.
Mimi sina majibu mengi.
Da. Mjumbe mwenzangu sijui naelewa hapo.
Wala msiogope.
Da. Yaani mtumishi hapo nimepata ugumu sana na nashindwa sijui nisemaje. Kwa sababu issue ni kwamba tulichokuwa tunakitafiti ni kwamba kuna vijana wengine sio kwamba wanapenda ila ni nuksi.
Mpaka nijiridhishe kwamba ni mkosi.
Sasa mtumishi, kwa ina maana tuseme upande wako wewe uamini kama ni mkosi.
Si nitakwenda mapema huko kwamba ni mkosi tukemee roho.
Jamani hapo kidogo nimeanza kumuelewa mzee anachomaanisha ni nini. Nayo inaweza ikawa ni hoja nzuri nayo. Kwa sababu muda mwingine unapoenda tu mkosi mkosi balaa balaa, muda mwingine unakuta sio balaa lakini ni mtu tu mwingine anajiendekeza. Kwa mzee manake uwezo kaamini kabisa kirahisi rahisi.
Hakuna mpaka nijiridhishe.
Sawa, tunaweza tukadaka hilo pia. Sasa mzee ikitokea sasa hujajiridhisha inakuwaje?
Kama sijajiridhisha nitakutwa ni fala tu.
Da, ukali wa maneno mtumishi.
Upumbavu ni laana, ni mikosi, ni baraa,
Sawa, kwa uzinzi ni nini sasa mtumishi, kwa tafsiri ambayo unaweza ukatutafsiria?
ni ushetani.
Sasa mtumishi, wewe kama wewe sasa unawaambiaje wazinzi?
Wewe una akili kweli?
Sawa, asante mtumishi. Ningeomba tu basi tuishie hapa. Sijajua upo wapi kwa saizi, yani ambako unakaa.
Dar es Salaam hapa
Sawa. Basi mtu akitamani kwenda kumuona basi anasema bado yupo Dar es Salaam, kwa hiyo hajatoka, maana yake yuko maeneo yale yale ambayo alikuwa yupo. Sasa mtumishi, unaweza ukatuambia kipindi cha nyuma huko wakati nyie ndo mko hapa Dar es Salaam mkiwa vijana vijana kama sisi. Je, ni sehemu gani ambayo ilikuwa inasikika sana kwa uovu?
Chikichini.
Sawa mtumishi. Sasa wengi sana saizi wameichukulia Dar es Salaam kama ni sehemu ya uovu. Yaani kama Dar es Salaam ni sehemu pachafu, yani pachafu pachafu. Sijajua upande wako wewe mtumishi unasemaje juu ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam ni mji wa neema.
Nashukuru. Nafikiri watakuwa wameelewa baba.
Haleluya.
Amen. Naomba basi mtumishi waachilie baraka wale wote ambao wameweza kutazama kipindi hichi ambacho tumemaliza kwa amani, kimeenda vizuri kabisa. Waachilie baraka.
Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Hey, mtazamaji wa Kitamba TV, basi niseme nikushukuru pia kwa muda wako. Hakikisha umesubscribe.